Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Kikosi chetu maalum na askari wote kwa ujumla tulikuwa kazini. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuwapata watoto wakiwa salama. Kazi ya pili ilikuwa ni kuwashughulikia wale waliohusika na ile tukio pasipo kumwacha hata mmoja. Vijana wetu waliendelea kufanya kazi tangu siku hiyo ya tarehe 5. Hatukulala. Hakuna jiwe ambalo limeachwa bila kufunuliwa ili kuwatafuta wale watekaji na kuwatia adabu kwa kufuata sheria. Sasa katika ufuatiliaji huo, ndugu waandishi wa habari, katika ufuatiliaji huo leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025, ilikuwa ni majira ya saa 6:30 za mchana. Katika kufuatilia kwa karibu tukio hili tuligundua kwamba katika eneo la Nyegezi, eneo linaitwa, mtaa unaitwa Nyabulogoya, katika nyumba namba 8 ndipo walipofichwa wale watoto na watekaji wako humo. Mara moja, kwa sababu kila mtaa katika mkoa wa Mwanza ulikuwa unafanyiwa doria, mara moja askari wetu walifika eneo hili, wakapata ushirikiano mzuri, wakazingira na kuivamia ile nyumba ambayo kama nilivyosema ni nyumba namba 8. Nyumba namba 8 mtaani Nyabulogoya, umbali mfupi wa mita kama 20 kutoka hapa nilipo. Baada ya kugonga mlango kwenye ile nyumba ambapo tulikuwa na taarifa za kutosha za kikachero kwamba watoto wako humo ndani, ndipo wakatokea watu wawili kwenye kile chumba kimojawapo. Watu hao ni wa jinsia ya kiume ambao mikononi mwao walikuwa na mapanga, walikuwa na nondo, walikuwa na jambia. Wakataka kupambana na askari wetu. Askari wetu kwa sababu wamefunzwa namna ya kulinda usalama wao wenyewe kwanza, wa maisha yao na usalama wa wananchi wengine, walilazimika kutumia risasi za moto. Na katika risasi hizo za moto, watu hao wawili waliokuwa na vifaa hivyo nilivyovitaja waliweza kujeruhiwa kwa risasi. Ndugu wananchi, na humo ndani katika kile chumba tumefanikiwa kuwapata wale watoto wawili. Watoto wawili wamepatikana wakiwa salama. Wakiwa salama, na hivi ninavyoongea na nyinyi, tunawachukua watoto hao, tunao tayari mikononi, tunakwenda kuwapeleka katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Tayari maafisa wa ustawi wa jamii, maafisa wa dawati linaloshughulika na matukio ya kikatili na ya kijinsia na watoto tayari tuko nao hapa. Wale watoto tutakwenda nao hospitali kwa ajili ya matibabu na vipimo zaidi. Miili ya wale watu wawili ambao wamejeruhiwa kwa risasi, kama nilivyosema, wamepoteza maisha. Watu hao wamejeruhiwa kwa risasi na wamepoteza maisha. Utaratibu wa kuiondoa miili hiyo na kuipeleka hospitali unafanyika. Sasa kutokana na tukio hili nasema yafuatayo. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kuwasaka wale wote walioshirikiana na hawa wahalifu.
ili popote pale walipo waweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua. Lakini jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza pia tunasema yafuatayo: tumechoka na vitendo vya kihalifu, tumechoka na matukio ya utekaji. Katika mkoa wa Mwanza hatutafumbia utekaji na uhalifu mwingine kwa namna yoyote ile.
Kwa jina naitwa Masunga Kea, ndo mwenyekiti wa mtaa huu wa Nyabulogoya. Cha kwanza kabisa mimi naomba niwapongeze jeshi la polisi kwa kazi walioifanya kwa siku ya leo. Kwa kweli wamejitahidi sana, wamepambana sana. Mimi nimekuja kuja kufika kwenye eneo la tukio, nikakuta kweli maaskari wote wako pale na wanapambana. Alafu hawa watu ambao wamekamatwa mle ambao walikuwa na wale watoto, kuna mmoja baadhi wamemfahamu, ndo alikuwa mmoja mwenye kile chumba. Lakini nakuja kushangaa mama mwenye mji ambaye ndio mwenye nyumba, chumba ambacho tumewakamatia wale watoto ni mmoja wapo, na yeye ana chumba pembeni ndo mwenye nyumba anaishi. Baada ya kufika maaskari, yule mwenye nyumba akakimbia.
Kakimbia.
Mimi naomba tu yani wananchi wote, na kila siku huwa tunasema unapopangisha mtu aeleweke kwamba atambulika ametokea wapi. Leo hii sasa imekuja kutokea hili tukio, wewe una tamaa ya kupata tu hela ambayo umepewa, umepata mpangaji, umjua ametoka wapi.
Kwa majina naitwa Edith Emily Mudogo, diwani wa kata ya Nyegezi. Kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana la waliofanyiwa watoto wadogo, na tumewaambia mama zao wako hospitali wana hali mbaya kwa sababu ya hofu ya watoto wamepotea. Lakini tuseme tumepata kitu cha kujifunza kama wananchi wa Nyegezi, tumejifunza kitu. Na watu wanasema za mwizi ni ngapi? Ni 40, ndio zimefika zao. Sasa na sisi kama tumo humu kwa hili tujifunze kwamba kuna siku 40 zitafika kwa wale wahalifu ndani ya kata ya Nyegezi, na wenyewe watafanya nini? Wataweza kushikwa. Rai yangu, unapopangisha mpangaji yote usiyemfahamu, hakikisha unatoa taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa husika. Sasa usipotoa taarifa, tukikushika wewe, utaanza na wewe, alafu mpangaji atafuatia.
Tangu jana nimekuwa hapa kwa ajili ya jambo hili. Huyu ni mdogo wangu. Kwa hiyo nilipata mshtuko kidogo ili tuje tushirikiane na jeshi la polisi, kwa sababu nawaamini jeshi la polisi 100% kwa kazi ambao wanaifanya. Tumekuwa na RPC tangu jana tukishirikiana kwa ukaribu sana na kwa maombi pia, ili hao watekaji wapatikane, lakini pia wale watoto waliotekwa wapatikane wakiwa salama. Ndio ilikuwa ombi yetu kubwa kwamba wakipatikana wakiwa salama itakuwa imetufundisha ya kwamba jeshi la polisi liko kazini na haijawahi kulala, na ndio maana wamefanya juu chini, wamepatikana watoto wakiwa wazima. Lakini nawashukuru pia wananchi wote waliotoa ushirikiano, kwa sababu naamini ya kwamba hawakuweza wenyewe jeshi la polisi, lakini kuna wananchi ambao wametoa ushirikiano pamoja na mwenyekiti wa eneo hili, wametoa ushirikiano kuhakikisha kwamba hawa watu wanapatikana. Na kweli tunamshukuru Mungu sana, Tanzania ni nchi ya amani, na kwa kuwa ni nchi ya amani hatuwezi tukaruhusu machafuko vidogo vidogo hivi vikaibuka wakati jeshi la polisi lipo. Tunaiombea jeshi letu la polisi la mkoa wa Mwanza, lakini pia kwa taifa nzima, hii iwe fundisho ya kwamba Tanzania haijalala kijeshi, haijalala kiusalama. Tupo na Mungu wetu yupo pia.